Ya Bukoba mkoani humo imeanza zoezi la bomoa bomoa kwa nyumba zote ambazo zitabainika zimejengwa kinyume cha sheria, na zoezi hilo litakalokuwa endelevu limeanzia katika nyumba zilizopo pembezoni mwa mto Kanoni. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka Kagera.
Kamera ya Azam News imeshuhudia baadhi ya nyumba ambazo zimo ndani ya mita 60 kutoka katika chanzo cha mto Kanoni zikibomolewa na kufanikiwa kuongea na mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Alon Kagurumjuli juu ya zoezi hilo.
Huyu mtu aliyejenga hapa alishasimamishwa siku nyingi, umepewa stop orders mara mbili asimamishe ujenzi, kwanza kwa sababu ya sheria ya mazingira. Alipojenga, ukiangalia alipojenga na chanzo cha maji ni ndani ya mita 60. Lakini la pili ni kujenga majengo bila vibali. Vibali alivyoonyesha kwamba ndio vya ujenzi vyote ni vya kugushi. Ana kibali kimoja cha ujenzi wa nyumba ya mbele ambacho ni cha kugushi.
Pia Kagurumjuli amesema kuwa tayari wamempa siku 7 mfanyabiashara Mganyi Zizachwa ambaye amejenga ndani ya mita 60 katika chanzo cha mto Kanoni kuvunja mwenyewe.
Kuna mwingine ng'ambo ya nyumba ya kijani pale tumempa siku 7, zile mita 2 ambazo amezidisha nje ya ramani abomoe yeye mwenyewe.
Kando mazoezi hilo, Azam News imeongea na wananchi.
Kwa hiki kitu wanachofanya kinawezekana kikawa sahihi, lakini kwa muda wote wakati huyu mtu anaendelea kujenga mpaka kufikia hatua hii, manispaa walikuwa wapi?
Ina maana alivyojenga hapa, ina maana alifuata utaratibu na akaruhusiwa kujenga, ndio maana alijenga. Sasa kubomolewa inakuwa ni jambo ambalo la kusikitisha kweli, ambalo halina hata msingi.
Ni utekelezaji wa agizo la serikali la uvunjwaji nyumba katika maeneo ambayo hayastahili. Ni katika manispaa ya Bukoba, majengo ambayo yapo kando mwa mto Kanoni yanavunjwa leo. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.